Shehe, kwanza za asubuhi.
Salama kabisa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Umeanza safari ya asubuhi afu baadaye unasema salamu aleikum bwana, vipi bwana?
Salamu.
Salamu ya kwanza salamu aleikum, salamu ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndio inakuja vizuri. Hiyo zingine za asubuhi kama vile makonde bwana, vipi?
Tuanze hapa. Jana Simba Sport Club wamepata ushindi dhidi ya Ken Gold, ushindi wa bao 2-0. Ila swali kubwa watu wengi walijiuliza kwa nini Mpanzu hajacheza na ametrain na timu takriban miezi mitatu. Kana kwamba watu wakagusianisha kwa uongozi wa Simba umefanya uzembe kwa namna moja au nyingine.
Kuna utaratibu ambao unafanyika mpaka mtu anakuwa tayari anacheza. Kwa hiyo ikifikia wakati atacheza. Sababu hata kumsajili hakushauri mtu asajiliwe kabla hata ya usajili haujafunguliwa. Lakini viongozi nadhani waliliona hilo, kwanza niwapongeze katika hilo. Lakini kucheza kwa mchezaji kuna mambo mengi ndani yake. Inawezekana mwalimu kafanya naye training lakini bado anamuona hajakuwa vizuri. Inawezekana kuna baadhi ya vitu vyake havijakamilika, lakini vitakapokamilika atacheza, kwa sababu bado tuna kama mechi 19 ligi ishe. Kwa hiyo bado ana mechi nyingi, tulizocheza chache kuliko zilizobaki. Sasa isitafutwe tena sababu. Nimesikia toka jana watu wanalalamika. Jana tumecheza, tumepata matokeo. Elie Mpanzu hayupo, hata kama ni bora lakini hayupo. Kwa hiyo kinachotakiwa tuliokuwa nao tuweze kuwapa imani, wakati ukifika na kikamilika kila kitu, basi inshallah atacheza.
Watu wengi wana gumzo kubwa lipo kwa Che Malone Fondoh ambao jana tena alionekana kufanya makosa kwenye mechi mbili zilizopita, anafanya makosa yale yale kana kwamba ametumika sana na kuchoka, mwalimu inabidi sasa ampumzishe.
Ni kweli Che Malone Fondoh ana makosa anayafanya, inawezekana akacheza muda mrefu amechoka, lakini sasa hivi viongozi wangu nadhani wanaona dirisha dogo limefunguliwa. Kuna kila sababu ya kuongeza na beki mwingine wakati. Sababu beki ya kati naona tuna Chamou Karaboue, tuna Che Malone Fondoh, tuna Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo wakiongeza beki mwingine itakuwa jambo jema. Kama kuna beki yoyote ambaye hata kama mzawa mzuri basi wakimuongezea tuna uhakika atakuja kuongeza chachu, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna mabeki watatu. Kwa hiyo inabidi aongezwe mmoja, sababu hata Hamza mara nyingi tunamuona anapata ma injury. Kwa hiyo anapopata injury akipatikana mwingine mabeki wakati wakawa wanne, jambo litakuwa jema zaidi. Kwa hiyo nadhani viongozi wetu na benchi la ufundi wameliona hilo. Usajili ndio kwa umefunguliwa juzi tarehe 15. Inshallah nadhani watasajili mtu mwingine ili wakuja kuongeza nguvu pale.
Issue ya Pacome imeishiaje? Manake semaji alisema mnamwangalia Pacome.
Issue ya mchezaji yoyote ambaye tutakayemhitaji atasajiliwa na Simba. Kwa hiyo kama Pacome atahitajika wakati wake ukifika atasajili. Na sio Pacome yoyote ambaye tutakayemhitaji, tukimuona ana faida kwenye timu yetu basi atakuja na atafanya kazi. Ukimuona hachezi au hajasajiliwa basi wakati wake bado, lakini ukifika wakati wake atasajiliwa na atacheza Simba.
Msemaji ulimsikia msemaji wa upande wa pili alisema hamna uwezo wa kumchomoa mchezaji wa Young Africans kwenda kucheza upande wa pili. Uwezo huo jeuri wa kifedha hamna.
Tushachomoa kabla ya tumemchukua Morrison wakiwa bado wanamhitaji. Tumemchukua Unanionzi akiwa anamhitaji mpaka wamechoma jezi zake moto. Wao wanachukua wachezaji ambao sisi tulishawatumia walishachoka. Ndio maana hujaona hata mchezaji mmoja akachukuliwa na wao, sisi tukapaniki kwa kuchoma jezi moto au kwa kulalamika. Wamemchukua Jona akiwa ametoka benchi miaka mitatu, wamemchukua Chama akiwa tayari kashachoka na hatujalalamika. Tumeng'oa Bernard Morrison kwenye jino lile ambalo hata halijalegea, tumeng'oa kwao na walilalamika na wakaenda kushtaki. Nitajie mchezaji gani mmoja ambayo wao sisi tumeenda kumchukua kwao au Simba tukaanza kulalamika. Kwa hiyo sisi na tumechukua wachezaji wanaowahitaji wao, ila sio wao wamechukua wachezaji tunawahitaji sisi, na hawana uwezo huo kwa sababu hawajawahi kuchukua. Nitajie mchezaji gani wamemchukua ambaye sisi kwetu walikuwa tunamhitaji hapo wao wakamchukua? Hakuna. Sababu wamejifanya kwa Chama. Chama sisi mchezaji ambaye tulishamtumia na tushakuwa hatuna mipango naye. Ukiona mchezaji mpaka mkataba wake unabaki miezi 6, inabaki miezi 4, 3 mpaka mwezi mmoja, hatujaongea naye wala kufanya naye mipango ya msimu ujao, ujue mchezaji si huduma tena kwake, hatuzihitaji, tumemwona amechoka. Kwa hiyo sisi tumeng'oa Bernard Morrison kwa price tena ukiwa jino bado kabisa hata alilegei, na wameshtaki na kesi vile vile wao wenyewe wamefeli. Kama walivyonyang'anywa Feisal Salum Feitoto, wameng'olewa jino ambalo halina hata ganzi. Kwa hiyo wao uwezo wa kuchukua kwetu hawana, ila sisi uwezo tunao.
Kwenye hilo jino ambao waling'olewa na Azam FC, kwa namna moja nyingine wanawakwamisha kumpata Faisal mpaka sasa hivi.
Hamna mtu alokwamisha, wakati ukifika atacheza Simba Faisal Salum.
Kwa sababu Fei bado mchezaji halali wa Azam na tunaheshimu mikataba. Simba ni klabu ambayo inaheshimu mikataba ya wachezaji. Kwa hiyo wakati ukifika Fei kama atahitajika atakuja kucheza Simba, na mwenyewe najua anahitaji kucheza Simba. Kwa hiyo wakati ukifika atacheza, ila tunafuata taratibu, hatuendi kiuni. Kwa hiyo wakati ukifika atacheza.
Kwa vipengele vya mkataba wanasema akimaliza pale Azam aende nje. Akienda nje awe free agent ndo aje ndani hapa.
Hayo maneno ya choo cha baa. Hayo maneno anaongea ya choo cha baa. Ukienda kukojoa hivyo unajisaidia, mikojo inanuka, unaangalia juu hivi. Yaani hujui kama mkojo unapoenda ni sehemu sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo hayo maneno ya choo cha baa. Ama hamna mkataba huo. Hawana uwezo wa kuzuia mchezaji wao kama nani? Wamzuie wao kama nani? Mchezaji katumikia kwako, ushafanya naye kazi, umemalizana tena umemshindwa kumlipa. Mchezaji mzuri unaenda kumlipa si 800,000, unamlipaje 800,000? Kwa hiyo mikataba yao ilikuwa ya ovyo, mwisho wa siku mtoto ameruhusiwa ameenda kucheza Azam. Sasa hayo mengine yasiyoruhusiwa kucheza wapi, hayo maneno kama ya mtu yuko kwenye choo cha baa anajisaidia, ndio maneno anaongea.
Hiyo haiwezekani.
Yaani Faisal Salum kama atahitajika na klabu kubwa ukanda wa CECAFA, Simba Sports Club, atacheza Simba, hamna mtu atakayeweza kuzuia. Na wakati ukifika atacheza.
Wengine wanasema MVP wa Ivory Coast mmepigwa hivi.
Mchezaji bora, mchezaji hatari, yuko vizuri sana. Jean Charles Ahoua, akikwambia mtu huyo mwandazimu, ndio nakwambia. Unaenda kujisaidia baa kwenye choo, unaangalia juu. Wewe sasa wewe tufanye wewe kama wewe unavyoona Charles Ahoua ana ubovu gani? Ndio mchezaji ambaye ana magoli mengi. Ateba kafikia magoli yake jana. Ana magoli 5. Ana assist karibia 6 si 5. Anatupa mechi ngumu yeye na ndo anaenda kuamua mechi, si kupata matokeo ili tuweze kufurahi. Unasema mbovu. Haya, kwa hiyo yule ambaye hajafunga kabisa naye anakuwaje? Kama yule anakuwa na magoli 5 na assist nyingi awe mbovu. Hayo maneno ya watu.
Watu wanalalamika kuwa magoli mengi ya Ahoua ni penalti.
Sheria ya mpira ni sheria 17 uwanjani. Unapoanza mpira kuchezwa, goli la faulu linaruhusiwa, goli la free kick la hiyo faulu na free kick linaruhusiwa, goli la kupiga katikati ya uwanja linaruhusiwa, goli akipiga goli kipa likaingia linaruhusiwa, ukipiga kona likaenda kuingia limradi dakika 90 linaruhusiwa. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua kafunga magoli. Kama wao wanajua penalti sio goli, hiyo shauri zao, lakini sisi tunavyojua Charles Ahoua ndio mkombozi na mfalme kwenye klabu yetu ya Simba na tunamrespect wana Simba Sports Club.
Debora Fernandez Mavambo alivyoanza msimu alikuwa watu wanamtaja sana, hususan Simba Sport Club wanasema ishapata 40 wa namba 6 ambaye walikuwa wanamhitaji kama Bwali aliondoka, ila sasa hivi kama kiwango chake ana drop hivi.
Akijashuka mechi tu, mechi zinakuwa tofauti. Ujue si wa Tanzania tunajifanya tunapenda mpira, afu mpira mimi naona kama vile kuna watu wanawakataa. Huwezi kumzungumzia Debora Fernandez Mavambo kasema kiwango chake kimeshuka, wakati tunamuona sisi Simba wenyewe anatupa faida. Utakuwa mwandazimu. Unazungumza nini? Debora Fernandez Mavambo anafanya kazi tuliyomtuma wana Simba kwa usahihi. Sawa. Na mchezaji sio dakika zote anaweza vile vile. Leo Messi kuna mechi anakosea. Tumemuona ya Miamaa juzi Barcelona anakufa. Anakosea mpaka kocha akamtoa. Haya, mbovu aachwe na Barcelona. Tuzungumzie mpira, tuzungumze porojo. Unajua tatizo wa Tanzania wengi wanazungumza porojo, wazungumzie mpira. Mimi nazungumzia mpira jinsi unavyochezwa. Debora Fernandez Mavambo ni muhimu kwenye kikosi cha klabu ya Simba na ni lulu na thamani, yani thamani kubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo kwa watu ambao wanatengeneza propaganda kuwaponda wachezaji wetu tuwaache baadaye ili waende kuwasajili, hilo safari hii wamefeli.
Kumbe kuna watu hapo wako nyuma
Ndio kazi yao kuponda, baadaye wanaenda kuchukua. Leo unamchukua mchezaji kaka benchi miaka 3. Debora kwao si lulu. Na dirisha dogo kuna watu wawili au watatu tunawaacha. Tunajua wamekaa hivyo, wamekaa kwenye kona wanaenda kuvizia. Wote wanapenda kuokota kama walivyopewa. Wewe klabu kama Yanga inapewa mchezaji mkopo na Singida Black Star, wewe huoni aibu? Maana mpaka naona mimi aibu sasa mtu wa Simba. Unapewaje mkopo na Singida Black Star mchezaji ambaye hachezi eti akakuze kiwango? Kwa hiyo Yanga ni sehemu nyuma mwiko, maana sio Yanga nyuma mwiko. Ni sehemu ya kukuza kipaji. Wamepewa mkopo Mwenda, wanapewa mkopo Kelvin Nashon. Hata unaona hapo kuna shughuli gani? Yaani wao mikopo tu, wanachukua mikopo. Sasa unapozungumzia klabu kama Yanga vile, hapo unapewa wachezaji mikopo, da aisee, yani mimi nasikitika sana.
au wanaukata, maana yake FIFA hawakauki.
Inategemea sababu walikuwa na nguvu za soda.
Kumbe hii riadha tunaokimbia ni ya muda mrefu, mbio ndefu. Sasa wao walikuwa na nguvu za soda. Mara mbuzi mara yetu. Unaona hata supu hakuna. Hata hela ya kwenda kununua ng'ombe wale ng'ombe waliochoka wale wasopata majani huko sijui Tabora sio hapo wakaleta hapa wakawachinjia watu wao, sasa hivi hamna. Wewe unaona kuna supu. Hali ishakuwa umu. Kitonga kimeisha. Kama kuna afisa alikuwa anawapa kitonga cha kuwanunulia ng'ombe wale waliochoka, sasa hivi naona hamna iko kitu. Kwa hiyo sio hata supu hakuna. Sasa kama supu hakuna, hela kumpa mchezaji utakuwa nayo. Mwisho wa siku wanaenda kuchukua wachezaji wa mikopo.
Tuje hapa Simba Sport Club, kipindi cha kwanza inacheza vizuri, lakini kipindi cha pili kama ina drop hivi. Watu wengi wanaihusishanisha na msimu ulioisha, msimu wa 2023 2024. Simba ilikuwa hivi hivi kama 40 wake bado hujapatikana hivi.
Tunacheza kwa plan. Mechi moja unacheza leo, unapumzika siku mbili, siku ya tatu unacheza mechi. Lazima uwe na target. Mechi ya jana tumecheza dhidi ya Ken Gold, wameingia wakiwa na temper. Wamepoteza mechi nyingi, wameingia wakiwa wanafika miguuni. Simba klabu kubwa na wachezaji wanaojielewa, professional. Kwa hiyo lazima wacheze kiprofessional. Hawachezi kama mpira wa ndondo cup. Simba sio timu ya kucheza mashindano yetu kama vile ndondo cup. Sisi tunacheza kiprofessional. Ken Gold walikuwa wanafika miguuni kwa pressure. Ukicheza kwa pressure unaumiza wachezaji, mechi inayofuata inakuwa huwezi kufanya lolote. Tunapumzika leo, kesho kutwa Jumamosi tunacheza na Kagera Sugar. Mechi ngumu ambayo timu ambayo tukiwa kwao inakuwa mbogo kwetu na ndio wanatunyima ushindi. Kwa hiyo lazima ucheze kwa target. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, sio kama timu inacheza labda kiwango kimeshuka. Game plan ya mwalimu na wachezaji wake kwamba sasa hivi tushapata ushindi, tulinde ushindi wetu, tutengeneze kwa game plan, tusije tukaumiza wachezaji wakakosa mechi inayofuata.
Pengine watani zenu wagawa utamu wamekuja leo na kibarua pale kwenye geto lenu.
Tunaomba wafungwe. Wamekuja kwenye geto la muuni mnyama Simba Sports Club Lunyasi. Geto lina kitanda cha futi 3.5. Ukigeuka unakutana na ukuta, ukigeuka unakutana na mwili wa mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo hawana familia yetu mashujaa, inshallah tunaombea kila la heri wapate matokeo. Leo Simba familia yetu mashujaa.
Leo
Yes. Mpaka dakika 90 ikiisha, familia yetu mashujaa ikishapata matokeo, basi inshallah na sisi tunazidi kupata raha wakati tuko njiani tunaelekea Bukoba.
walifanya usafi wa nguvu, wanasema walitoa mipakapaka ndani mule.
Imani zao ndio zinazowafanya mpaka viwango vya wachezaji wao vinakufa. Ndio klabu ambayo inapigwa faini nyingi kwa imani za kishirikina kwenye ligi hii, nyuma mwiko. Kwa hiyo hata ile wewe waache, kwa sababu uwanja wa KMC Complex wilaya ya Kinondoni imetoa gharama kubwa kwenda kununua carpet original ili watu wacheze mpira. Kwenye carpet hamna hata uchafu wa aina yoyote, wewe unachukua fagio unaenda kufagia, akili zako ziko sawa sawa. Kwa hiyo hao watu lazima muangalie kwa jicho la tatu. Ndio maana wanashobokea vitu ambavyo wao haviwahusu. Wako Kongo, wametekwa, wamevuliwa nguo, wamevuliwa kila kitu, wanazungumzia viti Benjamin Mkapa. Wewe unaona hao watu wako sawa?
Waliungana na nyie, lakini
Waliungana kwa nini?
walikemea ile swala la washabiki wa Fox yenu kufanya vurugu, kama waliungana hivi.
Wewe si mwandishi, fuata interview zao. Wanaongea kuvuliwa viatu, wanaongea kuvuliwa kila kitu, na wamesachiwa na simu na funguo zao za kwenye chumba kimoja cha kama kituo cha polisi wamenyang'anywa. Mwisho wa siku wanabadilika, wanasema tena kwamba hao sio wastaarabu, wamevunja viti, sio wafanya nini. Haya, sisi sio wastaarabu. Hao wahuni wa Kongo walofanyeni kitendo hiko walichofanyia wastaarabu. Sababu muuni anapokuteka, akafanyikiwa kuchukua saa, kuchukua wallet, kuchukua simu na sendo akakuvua. Mambo mengine tukiyasema itakuwa sio sawa. Huko kutakuwa kuna jambo lilifanyika.
Kuna mambo nyuma ya pazia.
Ndio maana wasemi, sababu mpaka mwanaume mwenzio anakuvua viatu, anakusearch kila kitu mfukoni, na maana akikwambia ile jambo lingine utakataa. Waseme hilo, wasiseme viti vya Benjamin Mkapa. Viti vya Benjamin Mkapa vimevunjika, wana Simba tumesikitika, na wale waliofanya vitendo vile ni wahuni, hatuwaungi mkono, lakini mwisho wa siku tumechukua pointi 3, zimebaki story, pointi hazinunuliwi, viti vinatengenezwa.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.